Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi maalum yanayoendelea katika mlima wa maombi kwa ajili ya tukio maalum la ujenzi wa hema ya Yakobo, ambapo sasa tuko katika hatua za kuwezeka, lakini pia tunatafuta namna ambapo tutamwomba Mungu kwa ajili ya watu wake ambao amewaita kwa jina lake, kwa sababu mradi wowote, Biblia inasema ya kwamba kabla haujaujenga mnara lazima uhesabu gharama, na sisi gharama hatuzihesabu kwa sababu Mungu anagharamia kupitia watu wake, na tunajua kabisa ya kwamba wapo watu walioandaliwa na Bwana katika kila kusudi la Bwana. Mungu huwa anawaandaa watu wake na Mungu huwa ana watu wake. Ukisoma katika kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 anasema ikiwa watu wangu, ikiwa watu wangu. Kwa hapo tu Mungu anadhihirisha kwamba ana watu wake, na ndio maana anaeleza kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi. Wale watu wa Mungu walioitwa kwa jina la Bwana, hao wanayo mamlaka ya kuisababisha nchi kupona. Lakini pia hawa watu walioitwa kwa jina la Bwana wana nguvu katika ulimwengu wa roho kutumika na Mungu kwa jambo lolote. Na tunapoenda kuendelea kumwomba Mungu kwa ajili ya watu wake, na hawa watu wake wanapata mzigo ndani yao, na naomba kwamba Roho wa Bwana asiutue ule mzigo ambao Mungu ameuweka kwa watu wake kwa ajili ya kulitimiza kusudi hili. Tunahitaji makuti kama takriban 1200, na kila banchi moja makuti inauzwa shilingi 4,000. Na kwa uhakika wake Mungu atawainua watu wake. Gharama za mradi zipo mikononi mwa Bwana. Yeye huwa anawainua watu kwa sababu ni project yake Mungu, yeye anawainua watu. Mimi nasimama tu kama chombo chake Bwana kuyatimiza makusudi, na mimi ni mtu wa Mungu, lakini Bwana huwa anawainua watu katika kila kona, hata katika ujenzi wa hema ya kukutania. Tunaona Mungu alimuinua Musa akampa ramani, kama vile Bwana alivyoniinua amenipa ramani ya nini kifanyike, lakini akawainua wajuzi wa kuyafanya yale mambo. Akamuinua Bezaleli na mwenzie, akawapa roho ya ujuzi, akawapa roho ya ubora, akawafunulia ujuzi ndani yao, wakawa na uwezo wa kuijenga ile ramani ambayo Musa alipewa. Lakini Mungu akawainulia wana wa Israeli kwenye ule mradi wa ujenzi wa ile hema. Mungu akawainua wana wa Israeli akawabariki. Na ndivyo ambavyo Mungu anawainua watu wake usiku wa leo na kuwabariki. Hawa watu wakajisikia ndani yao mzigo kwa ajili ya kwenda kuchukua material, kwa ajili ya kwenda kubeba makuti kama hivi leo, kwa ajili ya ujenzi wa ile hema ya kukutania. Na hii ni hema ya Bwana na hii ni project ya Mungu. Wewe una hakika kuna watu Mungu atawainua, atawapa mzigo ndani yao, wale watu wa Bwana. Ikiwa watu wangu, ukisikia wito ndani yako, ukisikia mzigo ndani yako, ujue ni wewe ambaye Bwana umekusudiwa. Lakini kuna wengine hawasubiri wito kuitwa. Wengine wanajijua kabisa ya kwamba wao ni wa Bwana, wanajijua wao ni watu wa Mungu. Ninavyoongea kwa habari ikiwa watu wangu, kuna watu wengine wanasikia tu ndani yao. Kuna mtu mmoja alisemeshwa na Bwana, halafu alivyosemeshwa na Bwana akaniambia, baba, taarifa zozote za hema ya Yakobo anza na mimi, nahitaji nisipitwe na hatua hata moja. Mimi sijajua Mungu alisema naye kitu gani, lakini yamkini na wewe ndani ya moyo wako Bwana anasema na wewe, ujue kuna namna Mungu amekuita kwa ajili ya kufanikisha jambo hili. Unaweza kuwa umeitwa kwa ajili ya kufanikisha kununua banchi 10 ama 20 ama 50 ama 100, vile ambavyo Mungu anakusemesha. Lakini pia mara baada ya kuachilia unaweza ukajikuta Bwana anakusemesha tena.
Anaendelea kukusemesha kwamba fanya kitu kingine tena kwa ajili ya kununua hizo bachi. Una hakika Mungu anaweza akawatumia watu wachache kufanya kitu kikubwa sana, na yamkini mtu huyo mmoja ni wewe. Nataka niende mbele za Bwana, naendelea kuomba tukiwa mahali hapa katika hali ya maombi, tuendelea kuwainua watu wa Bwana ambao Mungu amewaita kwa jina lake, ambao Mungu angetamani kufanya kazi kupitia mikono ya wao, anatamani kuwatumia wao ili Mungu aweze kuthibitika, anatamani kuwatumia wao ili Mungu aendelee kutimiza makusudi yake kwa watu wake. Nataka tuende mbele za Bwana tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru sana kwa ajili ya wale watu wako ambao umewaita kwa jina lako. Mungu aliye hai, najua wapo watu wako ambao umewakusudia katika mradi huu. E Bwana, we Mungu umeshahesabu gharama, na moja ya gharama ulizozihesabu ni idadi ya watu wako na uwezo utakwenda kuwapa kwa ajili ya kutimiza kusudi. Roho Mtakatifu, umesema na watu wako siku ya leo, na yupo mtu mmoja ambaye umemsemesha. Sauti hii inasikika kama ni sauti yako kwake. Baba, ninakushukuru kwa maana kila mmoja ataenda kupokea sauti hii kama ni sauti inayomsemesha yeye. Roho Mtakatifu, asante kwa maana wewe ndio unayewajua uliowakusudia, maana una watu wako. Mie mtumishi wako, kazi yangu ni kulitamka lile ambalo umeliweka katika kinywa changu na kulijaza katika moyo wangu. Baba, nakushukuru kwa neema yako ambayo unawainua watu wako wakati huu na kuwabariki na kuwainua. Baba, ninaomba wakati unawainua watu wako kwa ajili ya kutimiza mradi huu, e Bwana, mradi wako Jehova, ninaomba Bwana ukawaponye magonjwa yao yote. Roho Mtakatifu, ninaomba ukaponye ndoa zao, ponya mahusiano yao, ponya watoto wao. Baba, ninaomba ponya uchumi wao, ponya kazi zao, ponya biashara zao. Roho Bwana, ninaomba uponyaji kwenye familia zao, amani ikaingie kwenye familia zao, kukawe na wingu kubwa la kuinuliwa kwa watu wako, kwa kuwa wamekubali na kuitikia sauti yako, na ni watu wako uliowaita kwa jina lako. Baba, asante kwa maana umesema ikiwa watu wako walioitwa, kuna namna unawaita watu wako, wape neema ya kusikia wito wako, e Jehova, wape neema ya kuitikia, adui asije wakawanyamazisha kimya, na wakati ni watu wako uliowakusudia. Baba, ninajua zipo baraka nyingi ulizozikusudia. Mungu uliye hai, baraka hata moja isimpite mtoto wako huyo anayenisikia. Roho Bwana, achilia nguvu ndani yake, achilia ushindi ndani yake. Roho Bwana, achilia neema. Baba, ninaomba anaponyanyua mkono wake kukutolea mtoto wako huyo, Baba, fungua milango ambayo hajawahi kuiona ya baraka, fungua neema ambayo hajawahi kutana nayo. Roho Bwana, ninaomba kupitia ujenzi wa hema ya Yakobo, kupitia kununua makuti haya, ukabadilishe historia ya mtu mmoja, ikawa ni historia mpya ya kuinuliwa, ukawe ni mwanzo mpya wa kuinuliwa juu kwa watoto wako na mtoto wako huyu, katika jina la Yesu. Baba, asante kwa mafuta yako unayoachilia na neema yako unaithibitisha au usiku huu, e Bwana, wa saa 9. Najua kuna namna unasema na mtu wako, kuna namna unamsemesha kwenye hazina yake, kuna namna unamwambia na kumpa maelekezo ya kwenda kuigusa hazina yake kwa ajili ya we Mungu kukutolea, nao ukaijaze hazina yake kwa kuipanua hema yake, kwa kupanua hozi ya kumiliki, kwa kuweka matuo kwenye ile hazina yake. Baba, ninaomba mwezeshe mtoto wako kuisikia sauti yako na kuyasikia maelekezo. Yamkini moyo wake unataka kutoa bachi kadhaa, lakini maelekezo yako ni kutoa zaidi ya hapo anapowaza. Baba, ninaomba ukaweke utayari ndani ya mioyo ya watoto wako, ukawape neema ya kuitikia sauti yako na maelekezo yako katika jina la Yesu. Baba, ninaomba ujapotoa maelekezo magumu, Baba, ninaomba ukawawezeshe, ukamsaidie mtoto wako huyu, kama ulivyotoa maelekezo magumu kwa Ibrahimu ya kumtoa mwanaye wa pekee, lakini Bwana hukumwacha, ulimsaidia. Baba, ninaomba neema yako ikamsaidie mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Ninaona nguvu ya Mungu sio ya kawaida mahali hapa. Tunahudumiwa na nguvu sio ya kawaida.
Na hii nguvu inatembea kwenye maisha yako, itayapekua maisha yako, itayaskani maisha yako. Nguvu hii itaenda kuachilia uponyaji hata mahali ambapo hukujua kama unaumwa, hata ule ugonjwa usioujua ndani ya mwili wako. Nguvu hii inaenda kukausha magonjwa yote na unaenda kupokea uponyaji. Familia yako inapokea uponyaji, watoto wako na nyumba yako inapokea uponyaji. Lakini Bwana anaenda kuionekania biashara yako, anaenda kuonekania kazi ya mikono yako, mahali umeajiliwa. Bwana anaenda kukupa kibali. Mungu wangu anaenda kukuinua juu, ikiwa we ni mtu wa Mungu. Lakini kama we ni mtu wa Mungu, unaona ndani yako kuna msukumo, unaisikia sauti ya Bwana, unasikia wito wa kuitwa, unaisikia kuitwa na Bwana, usikae kimya, isikie sauti yake, iitikie sauti yake, ukayatimize yote yaliyokusudiwa, kwa maana upo ushindi mkubwa, ipo baraka, ipo neema, ipo ujira kwenye kila utakachoenda kukifanya kwa ajili ya ujenzi wa hema hii ya Yakobo. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Basi unaweza ukashika sadaka yako ya ujenzi wa hema ya Yakobo ukaachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mimi naendelea na maombi ya mnyororo kuomba kwa ajili yako wewe utakayesema ndio kwenye hii sauti. Kuna watu wengine mtajigharimu, mtatoa Isaka wako. Nataka nikuhakikishie, kuna watu masaa 24 hayatafika hata watakapokutana na muujiza wao mkubwa pale watakapotoa kwa imani. Kutoa kwa imani ni kutoa kwa hali ambayo akili yako isingeweza kutoa, lakini moyo wako umemwamini Bwana hata ukamtolea kilicho cha thamani. Na kuhakikishia masaa 24 hatafika, kuna neema utaenda kukutana nayo, kuna taarifa njema utaenda kukutana nazo, kuna miujiza utaenda kukutana nazo. Fanya kwa ubora sana. Wewe uliyeitwa na Bwana, hakikisha unafanya kwa ubora. Usifanye kazi ya Bwana kwa kinyonge. Usinunue bachi moja wakati Mungu amekubariki kununua bachi 100. Usinunue bachi 3 wakati Bwana amekubariki kununua bachi 50. Hakikisha unatembea na wingu, hakikisha unatembea kwenye ubora. Kufanya tu ni kitu cha kwanza, lakini kufanya kilicho bora ni jambo la pili na la muhimu sana. Kama vile Habili na Kaini walipojihudhurisha mbele za Bwana kwa sadaka, ni jambo bora, lakini kile ulichoshika ni jambo bora zaidi. Hakikisha unatoa kwa ubora. Ukitoa kwa imani, mwamini Bwana kwamba kile unachokitoa Bwana anaenda kukubariki. Usitoe kwa kinyonge ukidhani ya kwamba ili nisije nikapoteza. Na kuhakikishia utakapotoa kwa imani, na kuhakikishia kuna watu masaa 24 hayatafika. Nataka mtu mmoja aguse, atoe kwa amani, lakini pia imani muongoze. Hakutakuwa na masaa 24 yatakayopita kwa aliyejitoa na kutoa sadaka hii kwa amani na kwa imani. Ninaongea kwa amani na kwa imani, kwa maana kwa moyo wa kumpenda Bwana ndio amani hiyo. Lakini kwa imani ni kwa viwango ambavyo unasema sijawahi toa, unasema ninatoa hivi viwango kwa imani, ukimtarajia Bwana akuinue. Mungu wangu akubariki sana. Bwana hataacha kusimama na wewe utakayetoa kwa imani. Bwana hata kuacha utakayemgusa Isaka wako na kumwachilia. Bwana ameandaa mwanakondoo aliyefungwa kwenye pembe zake kwenye kichaka, kama vile Ibrahimu alivyoandaliwa mwanakondoo yule, ndivyo ambavyo Bwana amekuandalia wewe unayemtoa Isaka wako. Usidhani ya kwamba umepoteza. Bwana atakuandalia Isaka, atakuandalia sadaka, atakuandalia mwanakondoo aliyefungwa kwenye kichaka pale. Nini maana yake? Kile unachodhani umekitoa, kumbe Bwana amekuandalia zaidi ya kile unachotaka kukitoa, na kitawasili kwenye malango yako. Mungu wangu akubariki. Basi uwe na wakati mwema. Amen.